Uliniambia mtoto ni wangu. Eh? Ni nini unafanya na nini unafanya na yeye?
Si mtoto ni wako.
Nini unafanya na yeye?
Si mtoto ni wako.
Si, hebu nisaidie ume.
Nisaidie. Nisaidie tafadhali.
Utaongea. Sawa. Utaongea. Ongea. Ongea wewe. Ongea. Utaongea. Utaongea.
Huyo kuisha mahali. Umeua mtu.
Hey.
Umeua mtu.
Tutafanya aje?
Umeua mtu.
Sijaua. Tumekuwa tunabishana tuna.
Amekufa. Mimi naenda walai, siwezi mama hapa. Unajua bro, mimi naitwa Kito.
Yes. Okay.
Na venye tumeokotana pale, mimi nafanyanga challenge. Na naulizanga watu maswali.
Challenge gani hiyo? Si hizi vitu za promo.
Si hizi vitu za promo, mimi sifanyangi promo. Mimi natafutanga watu wanaitwanga ambassadors, eh?
Unajua promo. Okay.
Hawa ni watu wanaweza yani kufanya nini, inaitwanga aje? Inaitwa watu wanasimamia kwa kampuni fulani.
Okay.
Okay, okay. Eh?
Unaona nini?
Wanafanya nini?
Madam,
Huyu mzee wangu ametoka jana nje ya Kenya.
Unajua
Sasa alikuwa nje.
tunakuja mahali.
Leo tunafaa kupumzika. Si utatuacha tu tuende.
Sasa madam usimunipe si promotion, inaitwanga brand ambassadors.
At least hizo promotion tunaweza fanya kesho, kesho kutwa ama
Brand ambassadors ni watu
Hao ni wezi,
sasa
wanaosimamia, ni watu
tuende.
na si
wazuri wanaosimamia.
Hao wanaibanga watu, si tuende.
lakini hebu tusikie tuone ikiwa ukora, unajua kazi yangu mimi nitaifanya tu.
Madam sikiza uone. Madam acha nikwambie. Buriwe ni kama tumai kuonana. Somali umekuwa unafanya kazi gani?
Mimi ni askari.
Umekuwa huko kwa muda upi?
Sasa hiyo na ambassador inaingilia wapi?
Nimekuwa si unaona mimi ni askari.
For real.
Mimi nimekuwa huko around miezi kama 6.
Miezi 6. Wewe nakujua wewe. Tusonga hapa na usinipike, tusonga hapa tuongee kidogo. Acha nikwambie uone.
Okay, fine.
Bro, mimi wewe ni kama nimewahi kuona mahali. This is not the first time.
Kesho.
Mimi Kenya nakwambia sitaki niongee hiyo mambo ingine hapa.
Yeah, mimi huwa nafanya kazi.
Mwenye atajua ajue, mwenye asijua asijue hiyo mambo ingine hapa. Huyu maana wewe umekuwa Somali.
Si mambo hii ya
Wewe unajua aje huko majuu umekuwa ukijitiwa jitiwa hapo ukiwa Somali.
mi na trust my wife.
Sasa basi tufanye tuka challenge basi.
Na hata yeye anani trust. Ka challenge gani haka?
Kadogo tu, ama wewe ndio umekuwa ukifanya mambo mbaya huko.
Hapana, ka challenge gani?
Mimi naulizanga tu watu maswali vitu mbili tatu bro. So unajua tu hata sijui
Maswali unajua inategemea na maswali unaweza fanya
nauliza maswali kuhusu ndoa. Watu wanakaaje kwa ndoa, watu wamekuwa wakiishi
ndo.
Si tuende.
aje. Such a kind of things.
Okay, just a minute then.
Yes. Yeah.
Okay, no problem, but make sure una save time.
Na save time, si ndio? Asante. Sasa madam,
Hebu tumsikize tuone.
Yeah.
tusonge sasa, tusimamie hapa kidogo kidogo.
Wacha tumsikie.
Wacha madam nikwambie.
Ako na maybe
Mimi hata sinanga ubaya na mtu at all.
ni bora atatusavia time.
Mimi nakuanga pastor wa online.
Nita make sure umefika mahali ulikuwa unaenda.
Na watu wananiitanga baba.
Mahali ulikuwa nakupeleka lazima utafika.
Karibu tuongeleshane kidogo.
So tumpe tu dakika kidogo then we go.
Hata tusimamie hapa kwenye watu hawa watu. Dakika tu kama 15 ama 20 itakuwa tu sawa.
Sikize tu.
Mimi ndawalipia hiyo fare. Leo usitumie pesa yako yenye umetoka nayo Somalia.
Okay.
Tumia yangu. Nakupea dhao mbili. Nakupea dhao mbili, I promise.
Unajua dhaambia ni okay.
Sasa tusimame hivi. Tusimame hivi kwa sababu nimewambia nafanyanga challenge na mtu wa challenge lazima akuwe na kamera.
Hapa. Aya.
Kamera yangu ndio hii hapa.
Pole pole. Unajua
Karibu.
Hii ni kamera yako.
sijajua ni
That is my camera.
Na ni nzuri.
sijajua uko na kamera.
That is my director. Ana record. That is called Marcus Naotis.
Sasa which means kutoka kule umeturecord.
Sijui kama alikuwa amewarecord lakini huwa ana record.
So tuko live. Eh?
Na hii umeniwekea ni nini?
Tuko live kabisa.
Hii this is called microphone. Microphone hii ni kitu ambacho kinatoa sauti hapa kinapeleka huko kwa kamera.
Oh. Oh, hii ndio inatoa sauti, si mdomo.
Oh.
Si hii yani venye wewe unaongea hii ina transfer sauti pale.
Avebeba. Ina nini mic ya kuongea.
What do you think?
Okay.
Na kwa nini haijawekwa waya inafika hapa?
Sasa mambo ya waya tulitoka.
Oh.
Vitu siku hizi ni digital.
So madam, mimi naitwa Kito.
Okay, fine, Mr. tu.
Naitwa nani?
Naitwa Mile.
Naitwa Emily. Unaitwa nani?
Naitwa Musa.
Musa. Musa alikuwa nani kwa Biblia?
Afisa. Ah, wewe sasa ameanza maneno.
Musa.
Huyu ameanza maneno ya Biblia.
Sasa mambo ya church tumeingia na aje tena?
Si nikwambia mimi ni pastor online.
Tumekuwa mambo ya tumeanza mambo ya brand promotion, sijui brand what.
Nimekwambia huyu ni conman, Pastor Conman. Hebu tuende.
Lakini wewe utakuwaje na jina yako na hujui maana ya jina yako?
Nao tuko kwa unajua sasa majina wachana nayo.
Si nimekwambia huyu jamaa ako na mambo zake.
Okay, sasa okay madam, tuende pole pole.
Majina wachana nayo. Acha tu.
Mimi nakwanga naulizanga watu maswali. Umesema huyu ni nani?
This is my
Huyu ni mzee wangu.
Na huyu ni?
wife. This is my wife, bibi yangu.
Oh, this is your wife.
Yes.
Mimi bro, ningependa kuuliza maswali na sitaki kuongea kitu kingine ambacho hakiwezekana. Mmekaa kwa muda upi saizi?
Tuko na miaka 5 sasa.
Miaka 5. Ni kweli?
Ah, ni kweli.
Ni kweli miaka 5? Sitaki kuongea sana sababu nikiongea sana naweza uliza swali.
Tunakaa young. Huyu jamaa ni kama ana
Naweza uliza swali lenye si mzuri. Sasa ningependa miaka 5. Kwa hii miaka 5 manufaa ni kama yapi kwa miaka 5?
Pande yangu mimi niko na manufaa mengi.
Kama gani?
Tumejijengana sana. In fact nikimuoa I was zero. But as we are talking, tuseme hata kama nimeenda nje, like salary ikiingia, yeye anafanya maendeleo, analima, na out of that nimetoa ndani watoto wawili.
Umetoa ndani hiyo watoto wawili?
Yeah.
How do you feel watoto wawili mzee ametoa ndani yako? Hii marriage you was prepared on it ama ni kitu ilikuja ikakushtua tu mara moja?
Sasa hii ndio promotion.
Hapana, ni kitu tulikaa tukapanga.
Unajua unauliza maswali ingine bro.
Bro, nauliza maswali kwa sababu utapata mtu umekaa naye lakini hayuko comfortable kwa hiyo marriage. Umeoa mtu lakini
Wewe unajua
Hey,
unaulizanga.
aje yuko.
nini?
Ai.
Madam ndo nauliza, are you ready?
Na tuko na watoto wawili bro.
Are you ready?
Wewe unaona aje yuko ready?
Tuko na watoto wawili bwana.
Kuna watu hapa nje wanakaa lakini anatamaningi tu mtu wake akose kitu kadogo ndio apate chance ya kumwambia toka uende. Unaona? Ndio mimi nauliza, nyinyi mkikosana, kuna mtu ametamani.
Okay. But tumetoana naye mbali. Tumekosana kosana hizi makosa kidogo kidogo na hajawahi enda na hajawahi mfukuza.
Yeah.
So sidhani kama kuna kitu ama kuna mtu anaweza fanya tukosane.
Somali unafanya kazi gani?
Mimi ni askari.
Wewe ni askari. Madam, Kenya unashughulisha na nini?
Mimi si niko kaa tu, ni ananilea.
Oh, mzee analeta we unakula.
Yeah.
Mzee analeta we unakula.
Hiyo ndio kazi yake tu sasa, aende afanye na angalie shamba, afanye mambo kadhaa.
Kazi ni kukula.
Kuna vitu anaangalia wanyama.
Oh, umevuka wanyama
Na kuna wanyama bwana.
kama ng'ombe na wengine.
Wanyama hawa, ng'ombe, mbuzi nini hao.
So bro, ukiwa huko umekaa miezi 6 so far siwezi uende.
Miezi 6 ya.
Kwa hii miezi 6 umekaa huko, maybe umeshuku kuwa mke wako anaweza kuwa anakuchapa. Hujaishuku?
Hiyo kwanza hata siwezi fikiria.
Na hiyo imekuja aje tena?
Hiyo siwezi fikiria bro.
Huwezi fikiria kama anakuchapa
Siwezi fikiria. In fact, I love her so much na ananipenda sana. So sidhani kama anaweza fanya kitu
kabisa.
Na wewe.
yoyote anything.
Wewe okay, wewe ukiwa uko nini, uko mzee akiwa uko ukiwa umaifikiria kumcheat ama yeye ufikirie mzee wangu akiwa uko Somalia, maybe kuna mahali anadili na akina nani ukawa watu anaweza kuwa anakucheat.
Sijawahi.
Okay, hujaiona kitu chochote? Hakuna challenge? Ni challenge gani mko nazo? Mostly uko na challenge gani na kulingana na familia yako venye iko, ni challenge gani uko nayo?
Main challenge me I have that ni maybe most of time napata umekutuma kazi mbali, hiyo tu kukua karibu na maybe home nini vitu kama hizo. But all in all nikikuja home sijaipata shida yoyote.
Hujapata chochote. Lakini kuna wakati karibu niangushe wewe. Fikiri sitaki tuongee mambo.
Ah, hiyo ilikuwa yetu.
Hata najua mafans wamekujua.
Hiyo ilikuwa yetu hiyo.
Najua mafans wamekujua.
So unajua kazi ni nyingi.
Ndio naongea nikisimama mbali. Ndio nimekulodi vizuri.
Kazi ni nyingi. Eh.
Sasa ningependa kuuliza madam. Hujaishuku baba?
Sijawahi mshuku.
Mara ya mwisho ulishika simu yake lini?
Ai, imekaa.
Umekaa bila kushika simu yake. Baba, mara ya mwisho ulishika simu ya huyu lini?
In fact, I think akijifungua mtoto huyu wa mwisho huyu ako na 1 year.
Ndio ulikuwa unashika simu yake.
Yeah.
Siku hizo ushikangi simu yake.
Hapa sina mazoea. Sina mazoea.
Hauna mazoea na simu yake.
Napenda private life, vitu kama hizo.
Oh, vitu kama.
Sometimes unaweza shika simu ya mtu upate mambo mengine hapo ile ikuharibie tu mawazo na amani
Ah, kwani uniamini?
Na amani.
na vitu.
Na uniamini?
No, I trust you.
Okay, so the thing nilikuwa nataka kuangalia sana I was tuangalie trust.
I trust you. I trust you.
Na wewe umesema challenge uko nayo.
Anasema trust, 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 trust you.
Nataka tuangalie trust. Do you trust your husband?
Trust.
Unamtrust?
Ah,
Aya, bro, una trust huyu ukiwa aya, unaweza chukua simu yako upee mzee ashike.
Namwamini 100%.
Your phone.
hapana.
Mbona huwezi mpea? Hapo sasa.
Yeah, you can just give me.
Challenge man. Unaweza mpea simu ashike.
Si, simu yangu ni yangu, yake ni yake.
Lakini kwa sababu ni bwana yako, si ni bwana ni wako. Unaweza mpea simu yako ashike.
Siwezi mpea.
Bro, unaweza pea bibi simu yako ashike.
Yeah. I can give her.
Hebu mpee. Mpee. Mpee tuone. Mbona huyu madam yako?
Madam anachukua nini?
Ala.
Kuna mtu anakupigia.
Ah.
Simamia huko baba. Nataka nisimame stendi jua ikinimulika.
Ngojea nikimaliza kitu nafanya hapa nitakupigia.
Oh, me I'm okay. Unajua saa zingine huko tunalala kwa hiyo jua, tunaiangalia direct na tume.
Sasa bro, umesema umekaa huko muda wa miezi 6.
Aya babe, so 6 months.
So okay, madam, tulikuwa tunauliza unaweza pea baba simu yako?
Yeah.
Mpe tu.
Okay.
Hapo ndo tunasemanga we switch the phones. We switch the phone from one person to another one. Madam, songa tu simamie.
Okay. Okay.
Songa tu simamie hapa tupite nalo haraka haraka. Usimamie hapa lakini uangalie. Yaani usimame hivi lakini uangalie, simama hivi
Office camera.
Mhm.
uangalie. So ningependa kuuliza swali. Songa sasa, songa hivi. Wewe simamia hapa. Tuko kwa shimo hivi, sitaki kwa shimo.
Mimi niko sawa.
Wewe uko
Oh,
No.
sawa hapa.
niko sawa.
Bro, hiyo simu mara ya mwisho ulishika lini?
6 months ago. In fact, nikitoka Kenya.
Ukitoka Kenya. Kenya huko ni mavita zinaendelea tu.
Ni vita tu, nadili na magaidi, watu wote.
Ah. After umenipiga vita pia.
Hiyo ni mambo yetu.
After umenipiga vita. Mafans wanajua na sitaki kuongea. Mwenye if you know you know.
Hiyo ni mambo yetu hiyo.
And if you don't know you don't know.
Hiyo
Utajua.
Nipe simu yangu.
ni mambo yetu hiyo.
So ndugu yangu.
Ah, si amesema tu switch, sijui
Okay,
Ah,
tu switch.
so ndugu yangu ningependa kuuliza swali lingine.
chukua ya.
Tu switch simu.
Madam, mbona okay, mbona unasumbua?
Sinataka simu yangu.
Ah, si amesema tu switch simu, sijui tufanye nini. Sasa
Wacha kusumbua madam.
Sasa
tumalize, labda ni kama anatulipa after kunini.
Okay, mimi niko kwa challenge, acha nikuonyeshe madam, leta uone. Mimi niko kwa challenge. Acha madam, mimi niko kwa challenge.
Aya, sasa unakaa na simu sasa.
na wewe unachukua simu yangu kama nini?
Sasa madam, shida ni nini?
Hebu tuone nini.
Mimi
Hawezi enda nayo.
Hapana,
siwezi enda nayo.
Hawezi enda nayo.
si ni simu yangu.
Mimi niko hapa.
Ai madam. Sasa madam wewe.
Si you know. Si wewe unajua kazi yangu.
Madam, maji mimi niko kwa challenge.
Sasa challenge na simu yangu inaingiana wapi?
So acha mimi nikae nazo basi.
Nipe simu yangu.
Bro, ni mupere.
Sasa basi fanya hivi, wacha tu nini? Wacha amalize, alafu twende. So unajua sasa tukifanya hivyo tuta waste time.
Tuna waste time. Bro, mpaka tufike.
Wacha yeye challenge vitu ana challenge tumalize, alafu aya, kwani mnapeana?
Bro, madam wako asipeani hata kwa mtu.
Hapana, msipeane simu kwanza.
Usipeane simu yangu.
Tulia.
Nilikwambia kwanza hawa ni maconman. Si unaona venye amevaa?
Hebu tulia. Hebu tulia.
Hapana, nipe simu yangu.
Babe, tulia kwanza tumsikie. Tuseme tuone anasema nini.
Okay, ni sawa basi.
Bro, so kuja umalize hii kitu basi twende.
Haya ni sawa. Marcus, wacha nitumie ya simu.
Ni kama
Wacha nitumie tu ya simu. Wacha nitumie ya simu. Okay, sawa. Hii ni ya nani?
hiyo ni yangu.
Hii ni ya. Madam, acha tu, acha niweke kwa mfuko.
Ah, we.
Kwani una hawezi,
Kwa nini unaweka simu yangu kwa
Madam anataka
okay.
mfuko?
Hawezi enda nayo nikiwa hapa.
natoroka na simu. Bro.
Hapana, nipe simu yangu.
Nimedili na magaidi hata kuliko huyu.
Ah, hapana, we hujui watu huku.
Si babe utulie.
Madam,
Babe,
Hujui watu
sikatalie simu
my
huku.
yako.
dear, just relax.
Sasa
Ah, siwezi acha simu yangu.
Amalize, relax. Amalize alafu tutanini.
okay, madam, tufanye hivi.
Hmm?
Hatuna ubaya na simu yako.
Si ndio?
Kwa nini wewe
Okay.
Wallahi hatuna ubaya na
unamtetea? Unamjua?
Hawana shida.
simu yako hata kidogo.
Unamjua?
Tushajuana naye kidogo. So namjua.
Aya, fanya hivi.
Unapata?
Aya, fanya hivi. Hii ni ya nani?
Hii ni ya madamu.
Hii ni ya madam. Aya, tufanye hivi. Wacha akushikie. Wacha akushikie.
Acha nikushikie babe.
Aya. Wacha akushikie.
Hapana, nipe simu yangu.
Sasa si wacha, oh, hebu fanya.
Madam, wacha akushikie.
So
Nipe simu yangu.
Si niko na ya bwana yako ndio hii.
wacha nishike. Yeah, yangu ni.
Wacha ashike hiyo. Weka kwa mfuko.
Acha ni basi mimi Okay.
Mweke kwa mfuko. Wacha sasa, wacha tudili na hii. Si ndio kweli?
Sawa.
Haya, sawa.
So haiwezi enda nayo. I have yours.
Siwezi enda nayo. So okay, wacha niulize bro.
Si niko nayo.
Nini okay bro, tuendelee kidogo tu.
Are you sure?
Nini kilichofanya uchague huyu mama?
Mrembo.
Mimi ni mama yako.
Si nimekwambia
Mrembo. Nini kilichofanya umchague?
alikuwa tu ni kama heartbeat yangu. Na nilitembea nikitafuta na nikapata huyu na nikaona roho yangu imetulia hapo.
Ukaona roho imetulia hapa. So bro, mimi sitaki hata kuongea sana. Na okay, sister yetu, nini kilichofanya uchague ndugu yetu Moses?
Sasa unataka nikujibu aje?
Jamaa kuna maswali mengi.
Uko na maswali nyingi? Si tuende?
Ametuuliza maswali.
Tuende.
Sijui kama hii challenge.
Okay, ni sawa basi. Tuingie tu kwa challenge direct basi.
Okay.
Tuingie tu kwa. Hapa naona ni dari.
Juu tungekuwa hiyo kama ni hiyo 2000 kuwin tungekuwa tusha win.
Okay. Bro, tuwekee password basi.
Sasa acha ni.
Password gani tena?
Ai, si ni yangu.
Hawa ni maconman.
Eh?
Bro, tuwekee tu.
Nimekuambia kutoka kitambo.
Acha niweke.
Usiweke.
Si ni simu yangu. Haiwezi enda nayo madam.
Bro, tuwekee tu password.
Hautaweka.
Sasa.
Aya. Hey. Now, can you relax? Eh? Kwa nini umepanic?
Bro, muongelesha kwanza akubali. Bro, muongelesha akubali.
Sasa wewe utapea aje mtu simu na mjui?
Okay. Fanya hivi.
Muongelesha akubali.
Fanya hivi.
Bro, kama umejua meaning ya hii, muongelesha akubali.
Simu ni yangu. Eh?
Wewe unaona venye anakaa kwanza?
Hapana, wachana kukaa. Huyu ni mtu mwenye hawezi enda mahali na simu.
Hapana, hao ni wale wanaibanga watu.
Huyu akijaribu hata kukimbia nita nini? Huyu nitashika. Si wewe unajua. Huyu nitashika na dakika tu. So wachana naye, acha afanye mambo.
Hebu kwanza endia simu.
Ngoja, hawezi enda. Hawezi enda. Hawezi enda. He can go nowhere. Mimi nikiwa hapa hawezi enda na hiyo simu.
Lakini hao ni wakora.
Hapana, wacha tumsikie.
Si ndio huyu? Si ndio huyu anaenda?
Oya. Bro, kuja.
Madam. Madam. Madam, kuja kidogo. Kuja tu kidogo. Sikiza. Hata mimi sina ubaya na wewe. Kitu yenye iko.
Nataka niangalie tuone bwana anakucheat ama hapana. Najua mwenye umesema amekuwa Somalia, alafu bwana wako nimemuona mahali na sitaki kuchoma. Kuna wakati amenipeleka mbio sana. Hata sasa nikisimama na yeye naogopa ogopa. Ndio naona siko free.
Na wewe ulimuona wapi?
Nikwambia sasa wewe wacha tupite na hizi simu. Sio una makosa. Na yeye wewe unajua una makosa. Wacha tuangalie kwa tuone kama yako na makosa. Ndio naona nimeanza na simu yake.
Oh, nimekuelewa sasa.
Umenielewa? Sasa wacha kusumbua. Sawa. Tutapata makosa hapa sasa hii. Tulia mama sasa. Kurudi hapo. Rudi. So tuwekee password. Tuwekee tu password. La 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 la. Hii ni ya nani?
Ni yangu.
Hii ni yako hapa hivi. Umemsave nani?
Habi.
Umemsave huyu nani?
Habi. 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 My Habi.
Habib Omai?
My honey and my habi. Habi.
Oh.
Habi na siwezi ya nini ba?
Umeseviwa. Habi anakuanga mwanamke ama mwanaume?
Mwanamke.
Kwani wewe ulisomea wapi?
Director. Habi ni jina ya mwanamke ama mwanaume? Mimi nikisave mtu wangu Habi. Eh? Umesema hani ama Habi?
Honey.
Oh, hani.
Yes.
Oh, nimedhani unasema Habi. Hani.
Honey.
Oh, hani. So hapa umemsave hani. Niaje bro, niko fiti, tunaingia. Niaje bro, fiti.
Haya.
Tunaingia barracks lini?
Kwani ni kusoma message?
Kuna mtu ambaye amekuuliza tunaingia barracks lini, ukamwambia hatujajua tunaingia lini, lakini tukimaliza kila kitu tutaingia.
Ah, wewe ni askari mwenzangu wewe sana.
Leo uko usiku ama mchana? Hawa watu wametupeleka mbio. Ni akina nani wanapeleka mbio?
Magaidi.
Lakini wewe na magaidi.
Magaidi.
Yaani wewe, haya sawa, tuachane pale.
Magaidi huko.
Kuna madam hapa anaitwa Aisha amekuuliza baby boy umekula, ukamwambia sijakula but niletee any.
Anakuulizia chakula kama nani?
Zingine usisukume bro.
Hapana, anakuulizia mambo ya
Hapana,
Ati baby boy
chakula kama nani?
sutulie. Hakuna babe, babe, me I love you.
umekula, ukamwambia sijakula bado lakini nitakula.
Usipretend by the.
Na kwa nini Aisha anakutumia nini ya chakula?
Akakuuliza nikuletee kenye nimepika, ukamwambia umepika nini?
Ah ah, si ndio, si ni food tu. Si ni chakula ya kawaida my dear, sure.
Hapana.
Kwa kawaida.
Akakwambia nimepika
Basi
Sasa
matoke na nyama.
baki na yeye.
hapana, tulia, relax.
Baki na yeye. Si unampenda?
Hey bro, wewe unataka kuharibu maneno.
Baki na yeye.
Bro, siharibu.
Si usome zingine unaacha. At least zingine unaruka. Ndio at least sasa babe, wewe unasikia hiyo na unajua ni message.
Anaacha nini?
Si ati kuna kitu kubwa hapo.
Wewe unanicheat.
No.
Amemuuliza tunakula nini, akamwambia nimepika
Si ni food ni food.
Sasa chakula anamuulizia
matoke na nyama.
Ni food.
kama nani?
Do you trust me?
Hmm?
Do you trust me? So unaniamini?
Unamtrust ama mtrust? Eh?
Unaniamini?
Unamtrust ama umtrust?
You trust me. So hakuna kitu mbaya
Hiyo ni Aisha.
Sawa, nimeacha.
kwa hapa.
Shila shika. Ongea na huyu. Hii siyo yako. Shilenda. Hii siyo yako madam.
Unampea simu yangu.
Hiyo siyo yako. Ongea na yeye.
Hiyo si yako. Angalia kama. Hey bro, zingine ana
Huyu mwingine amekuuliza ni aje, ukamwambia niko poa. Utakuja kunitembelea lini? Ukamwambia mi niko job.
Jesus.
ah, si ni askari.
Kama kukuja kukutembelea ndakuambia siku ndakuja kukutembelea.
Kwani ni askari? Ni mwanaume.
Ya, na job hii wiki mimi siko job mpaka next week.
Huyu ni mwanaume huyu.
But ndaanza Friday, Monday to Friday, ndaanza Friday, yeah. Hata msioni kitu mbaya hata hapa.
Si tuende.
Si tunaenda just a minute, si amemaliza I think
Sioni kitu mbaya hapa. Confirm tu kama kuna kitu mbaya uniambie. Sioni kitu mbaya hapa.
tunaweza enda sasa ama
Ama kuna venye ako na simu ngapi?
tunaweza enda?
Ha?
Mimi niko na hiyo simu.
Ako na simu mbili.
Ako na simu mbili, ingine kwa wapi?
Hii ya mapema.
Uko na ingine? Hii ni yako. Uko na simu ngapi?
Hii ni yako.
Ingine ameacha kwa nyumba.
Mm.
Hiyo ni katululu kwanza hata
Tudile na zenye ziko hapa. Ako na simu mbili ama moja, smartphone hizi mbili ama moja.
Ako na hii moja na katululu.
Kingine kadogo. So umeconfirm haina ubaya.
Mm. Hii sijaangalia lakini acha nione.
Confirm basi, ukiona kitu mbaya uniambie basi.
Lakini huyu Beryl ni nani?
Kuna beri hapo.
Mm.
Very my askari mwenzangu.
Na
Angalia chats zake. Angalia chats zake vile tuna chat.
ati utakuja kwa nyumba tukule. Eh, Mi hata mambo yako ni ngumu sasa.
Sasa si food sasa.
Bro, unaitiwanga tu chakula.
Hapa si sasa si ni food. Unajua huko
Hebu acha enda pikiwe, mi acha
Kwani maskari wewe
tuko
niende.
unaharibisha maskari.
ngoja, tuko ngoja hapa.
Yaani maskari na chakula wanakula aje?
Eh? Sikiza. Eh?
Huyu jamaa na chakula tu.
Ngoja.
Ndio maana nikimpigia simu wachukui.
Hapana.
Bro, wewe na chakula bwana.
Ukinipigia nikiwa job, niko kazi.
Beryl anamuitia chakula.
Si unaniambia tu uko tu busy kila saa, kila saa uko busy.
Si, sasa kazi yetu ni ngumu.
Okay, sawa basi. Madam. Haya madam, tumemalizana ya mzee sasa.
Kazi yetu ni ngumu.
Mpee yake, mpee yake, mpee yake.
Nimpe.
Aweke password yani.
Oh.
Weka tu password hapa tumalizane tu. Yes. Weka tena malizia. Yes. Kuna and delete code nimeweka hapa, nimetumia hiyo simu nyingine wenye nimepeana pale, nimeweka delete code cause ulikataa tupeane hapo, ukakataa simu haikuwekwa and delete code. So nimeiweka hapa and delete code na hii simu na
Na kwanza unasoma nini kwa simu yangu?
Madam sutulie kwanza.
Tulia tuone. Si amesoma nini kwenye acha amalize,
Hapana, nipe simu yangu sasa.
Madam sutulie.
acha asome beba amalize. Si acha asome amalize.
Anasoma nini? Nipe simu yangu.
Mzee atakuja. Ngoja kwanza. Bro, Christopher ni nani?
Oh, Christopher, huyo ni kazi yangu. Huyo ni kazi yake.
Hebu niache. Nipe simu. Nipe simu yangu.
Tulie.
Madam sutulie. Kuna mtu sikiza bro.
Nipe simu yangu.
Kuna mtu hapa ameseviwa Christopher. Nisikize venye anasema. Si utulie. Ni kazi yako?
Kazi yake.
Ah, huyo ni brother yangu.
Ni kazi yako? Ni brother yako? Ni Christopher ni brother yako?
Ah.
Sikiza, Christopher ameseviwa hapa, ameulizwa uko aje, akamwambia niko poa. Mnarudi lini? Anarudi lini? Ukamwambia anaafu kuja this week, so kumbuka mpango wako wa mechi itarudi chini.
Wow.
Hey,
Sikiza, mpango wako wa mechi itarudi chini. Christopher akamuuliza, kwa nini unaniambia kuanzia next
mechi gani?
Nipe simu yangu.
week utakuwa unanipea mechi?
Nipe simu yangu.
Si utulie.
Tulia kwanza, tulia nisikie.
Hapana.
Christopher akamuuliza,
Ama si nini?
Unasikia nini?
kwani kuanzia next week hutakuwa unanipea mechi?
Achana na mimi. Nipe simu yangu.
Ama si
Huyo akamwambia
Nipe simu.
Christopher mwenye anajua.
nitakuwa nakupea mechi.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Nitakuwa nakupea mechi lakini si kawaida. Si unajua unakujanga kulalia huku kama hayuko, lakini akikuja ni
Ai,
We,
mwenyewe
nipe simu.
ni nani huyo?
atakuwa analala huku. So mechi itakuwa mchana pekee na ni
Ni nani huyo?
Huyo ni kazini
Hebu
ile masiku tumepangana.
yangu.
hiyo namba.
Christopher akamwambia sina shida, lakini before
Hebu leta simu
Hebu hiyo namba nione.
akuje, si
yangu.
Babe, tulia.
utulie.
Leta, leta, leta simu yangu.
Babe, tulia, tulia kwanza.
Christopher akamwambia before akuje,
Leta.
Tulia.
wacha nikuje unipee moja ya wiki mzima.
Tulia, sawa. Wacha kwanza malize.
Achana na mimi. Leta simu yangu.
Madam, si utulie kwanza.
Tulie.
Leta simu yangu.
We.
Atuacha nikuje unipee moja ya wiki mzima.
Achana na mimi.
Sasa
Ngoja.
Leta simu yangu.
madam una.
Hapana.
Si tulia amalize.
So wacha nisome.
Tulia amalize.
Huyo ni Christopher anaitisha mechi moja ya wiki mzima.
Sawa, tulia amalize.
Sijui ni mechi moja ya wiki mzima ni gani?
Tulia.
That is from Christopher.
Tulia kwanza. Utaniambia hiyo mechi ni mechi ni gani?
Sasa unataka nitulie kwa nini?
Mechi ni gani? Kuna ball kwa nyumba yangu mnacheza?
Mechi si ni nini? Si ni ile ball ya Gor Mahia.
Mnacheza kwa nyumba yangu kama
Na Chelsea.
Umupee moja ya wiki mzima.
umpe moja.
Si ni Chelsea.
Chelsea ndio unampea moja.
Chelsea ndio unampea? Chelsea ama ni mwili yangu?
Ay, hapa hivi kuna mko na Shamba Boy. Mshamba Boy pia ameambia Shamba Boy, kesho ukikuja usikuje na CD, nimenunua zangu, juju zako zinapasuka pasuka kila wakati.
Tuko na shamba. Haya, huyo ni Mark.
Ni shamba, sijui ni Mark, lakini amemsave Shamba Boy. Shamba Boy Mark.
Huyo ni Mark.
CD za huyo amemwambia CD zako kesho
Huyo ni Mark mgani?
Mark wetu
ukikuja usiku
Mimi sijui, mimi kuna Mark.
ama ni nani?
usikuje na CD zako sababu zako
Ni huyo shamba boy. Ni Mark
Hapana, kuna kazini yangu.
zinapasuka pasuka kila wakati.
mgani? Nataka ni Mark mgani huyo?
Nani oye, Shamba Boy akamwambia lakini si tukulanange tu bila CD.
Hebu usiniache.
Mbona tukulane na
Ai, we.
Nipe simu yangu.
CD?
Aya, kumbe mimi naenda kazi.
Kwa nini unasoma message zangu?
Madam, sutulie.
Ngoja, ngoja kwanza. Mimi naenda kazi, wewe kazi yako ni
Nipe simu yangu. Nipe.
Madam, usipangane na bwanako vizuri.
kukulana huko, si ndio? Eh?
Mbona tukulane na CD na already ushanizalia mtoto?
Eh?
Sasa hizi mtoto amegrow.
We, kuja hapa.
Hebu niache,
But ile deal
Hebu kwanza.
niache.
Aya, we bro.
ulifix, hope bwanako hakujua huyu mtoto wa mwisho ni wangu.
Niache.
Hebu ati
Niache, nipe simu yangu.
Na venye kana nifaana, ukamwambia unajua bwanangu kazi yake ni kwenda mamishoni zenye has make sense, na pia wewe ulinisaidia kunizalia mtoto wa mwisho.
we ati nini unasema? Sikia. Eh? Ni mambo gani nasikia hapo? And you know very well trust. Hiyo ni mambo gani nasikia hapo? Ni nini unafanya na Mark? Can you talk? Ni nini unafanya na Mark? Eh?
Huyo si msamaha.
Eh?
Ni kazini yangu huyo.
Kazi ni shamba boy Mark wawili.
Ati mtoto wa mwisho, mko na watoto wangapi? Ati mtoto ati nili okay, so tulie madam.
Ngoja, tulia wewe.
Hapana.
Sikiza, ati
Hebu achana na simu yangu.
Huyu madamu shida yake ni nini wewe?
mtoto wako wa mwisho anaitwa nani?
Shida yako ni nini wewe?
Mtoto wako wa mwisho anaitwa nani?
Tulia.
Anaitwa nani?
Shalin.
Basi ndio hii jina ndio hapa. Shalini kananifanana sana. That is why nakapenda.
Oh, okay. We.
Akamwambia
Sasa wewe kwa nini
Una
Madam
unaharibu ndoa yetu?
ngoja.
Kwa nini unaharibu?
that is why nakapenda. Wewe ukamwambia mimi najuanga kana kufanana sababu we ukinikula huwa unamwaga mpaka nasikia na wet kuliko venye nilikuwa.
Unalala na shamba boy. Unalala na shamba boy. Eh?
Akakwambia mimi ni Mluya, lazima nikunyoroshe iwezekanavyo.
Nakuuliza, unalala na shamba boy? Unalala na shamba boy mtoto huyu.
Unajua Wajaluo na Waluya mashemeji.
Unalala na shamba boy.
Wajaluo na Waluya ni mashemeji. Nikuulize, wewe ni Mjaluo?
Unalala na shamba boy.
Eh?
Wewe ni Mjaluo.
Wewe si Mjaluo, si ndio? Eh?
Wewe si Mjaluo. Unalala na shamba boy. Kuja hapa. Unalala na shamba boy. Hebu bro hapa anasema nini ati mtoto wa pili amefanya nini?
Anasema mtoto ati Shalini anamfanana, that's why anampenda na anamleteanga kila kitu.
Hey, serious, seriously.
Hai, niache.
Seriously. Hmm? Seriously. Unanicheza na shamba boy. Eh? Unanicheza na shamba boy wewe. Eh? Zimeisha messages bro.
Brothers ziko hapa mingi.
Niache.
Hebu soma ingine.
Ati sasa anakuja, ati sasa bwanaka anakuja lini?
Leo nakwambia leo out.
Ati anakuja, ati atakuja Wednesday jioni.
Out sikupeleki.
Akikuja Wednesday atarudi lini?
Nisamehe.
Out sikupeleki.
Nisamehe.
Out sikupeleki.
Nisamehe.
Nimekwambia si hatuendi mahali tulikuwa tunaenda.
Si haukuwa.
Ndio nakuuliza, ni nini unafanya na Marcus?
Hakuna.
Nini unafanya na Mark? Shamba boy wetu, nini unafanya naye?
Hakuna.
So, si mnaambiana mtoto ni wake? Si umemwambia sheria na mfanana? Ama hujamwambia ama hiyo message imetoka kwa nani?
Wewe ukiangalia vizuri anamfanana.
Wewe ndio umesema. Si message imesemekana hapa saa hii. Huyo mtoto wa pili ni wake.
Eti yake katoto kanakufanana mpaka na hivyo ndo hiyo ndo maana nakapenda venye nakujanga, venye napenda kukaa nako.
Kananifanana si, ama hii si message. Hii si message. Hii si message.
Huyo akamwambia, lakini hata wewe ndio ungekuwa tu bwana wangu,
Eh? Hii si message. Ni nini hiyo?
Mimi sioni message hapo.
sababu huwa unanipea.
Hauoni message hizi ni nini?
Kwani madam, hizi nini tunasoma hii? Hii ni nini?
Hii ni nini?
Hakuna kitu naona hapo. Hizo ni zenu.
Hii macho hauoni?
Ni zenu hizo.
Simu ni ya nani? Si simu ni yako. Simu ni yako.
Sasa na wewe.
Simu ni yako. Simu ni yako. Simu ni yako. Simu ni yako. Eh? Simu ni ya nani? Nakuuliza, unafanya nini na Mark, shamba boy? Unafanya nini naye?
Mimi siko na yeye.
Eh? Unafanya nini naye? Umenimzalisha mtoto, umemzalia mtoto na unamwambia ni wangu, si ndio? Eh? Uliniambia mtoto ni wangu. Eh? Ni nini unafanya na nini unafanya na yeye?
Si mtoto ni wako.
Nini unafanya na yeye?
Si mtoto ni wako.
Si, hebu nisaidie hiyo message. Nisaidie message. Nisaidie.
Ati akatoka anakufanana, akamuuliza bwanaka anakuja lini, akamwambia anakuja Wednesday.
Nakwambia hiyo date. Si ndio hiyo? Si ndio hii?
So kumaanisha from Wednesday, kumaanisha from Wednesday hatutakuwa tunalala pamoja.
Na hiyo Wednesday ndio nimekuja. Eh?
Akamwambia tunalala pamoja aje
Unaona?
Anadanganya.
na mzee anakuja.
Hizo ni mambo gani?
Anadanganya.
Si message ndio hiyo unasikia? Si message ndio hii.
Anadanganya.
Anadanganya na simu ni yako. Unajua date yenye tulikuwa tunaenda utakulia hapa.
Sasa kwa nini unanipiga? Unanipiga kwa vitu za uongo.
Vitu za uongo na message simu iko hapa. Ni nini hiyo? Nini hiyo yenye mimi siwezi kupea? Yenye Maka anakupea? Shamba boy mtoto mdogo huyu. Eh?
Na wewe ulikuwa wapi?
So ulikuwa unalala na yeye?
Hiyo muda yote ulikuwa wapi?
Ulikuwa unalala na shamba boy?
Okay, fine. Haya, tufanye hivi. Ukubali ulilala na yeye juu nilikuwa mbali, si ndio?
Ulilala na yeye?
Sijawahi lala na yeye.
Madam. Eh?
Akamuuliza so unataka baridi kweli nimaliza tu huku nje.
Unaona?
Akamwambia
Sasa wewe ndo unaharibu ndoa
Sasa
mimi ndakuwa
yetu, si ndio?
ndio nakuuliza ni nini yenye
nakuokolea akitoka.
Wewe ndo unaharibu, si ndio?
sikupati?
Mimi hakuna mahali naharibu.
Nini yenye sikupei?
Ati ndakuwa
Ni nini yenye sikupei?
Sasa
nakuokolea.
Ni nini yenye sikupei?
nikipigwa unafurahia?
Sikiza, ati ndakuwa nakuokolea akitoka.
Nikipigwa unafurahia, si ndio?
So ukaange tu ready. Akamwambia lakini
Acha na huyu jamaa
Hapana.
kusema ukweli,
nakudanganya.
Hakuna kitu anadanganya. Si message anasoma.
Kwa hivyo wewe uniamini, unaamini huyu?
Si message anasoma. Hapana, si message iko hapa. Si message ndio iko hapa.
Au uniamini, unaamini huyu?
Si eti sikuamini.
Sawa, kama unamwamini.
But now si ni message ama ni nini? Si message ziko kwa simu na ni simu yako. Ni nini unafanya na huyu mtoto mdogo? Eh? Nini unafanya na huyu mtoto mdogo? Eh? Nini unafanya na huyo mtoto mdogo?
Mimi siko na yeye. Ai, kwani unataka nikwambie?
huyu jamaa ako na miaka ngapi nani?
Hata ni kama nimefikisha 19 years.
Ni shamba boy wako?
Shamba boy wangu na amefanya kazi miaka.
Sasa shamba boy naenda nao wapi?
Wewe si umezaa na yeye. Si mtoto anamfanana?
Shamba boy ni mkubwa kwa ni mdogo kwa huyu?
Si mtoto anaweza fanana na kila mtu ama?
Ni mdogo. Ni mdogo sana.
Sasa anafanana na shamba boy aje?
Wewe huoni hata wewe unafanana na brother yangu?
Sasa umeniekelea mimi nafanana na brother yako.
Sasa mtoto afanane na shamba boy, mimi nitulie tu juu watu wanafanana, si ndio? Watu wanafanana, mimi nikubali mtoto.
Si watu wafanananga ama? Unataka nikwambie aje?
Na sasa hiyo ya kupeana bila CD ni nini?
Na kama unaona nakwambia ukweli, si ukae na yeye.
Ndio na ati unasema nini?
Si ukae na yeye.
Sema nini wewe? Sema nini huyu? Kaa na yeye. Kaa na nani?
Bro, nitaua. Huyu naweza piga hata risasi.
Ametoroka.
Wewe. Piga risasi. Huyu nitampiga risasi. Hmm? Niende nioe nani? Nioe shamba boy. Hmm?
Si unaona?
My dear, let us do this.
Si unaona nakwambia ukweli.
Kubali, kubali ni wa shamba boy, niache story.
Mtoto ni wa shamba. Eh. Yes.
Si mtoto ni wako.
Just accept that.
Si mtoto ni wako.
Mbona message inasema juu mkulane bila CD, sijui mkulane bila nini?
Sasa ya hizo mimi sijui.
Nitakuwekelea kofi. Sema ukweli ni kuache. Sawa?
Mimi siko na.
Sema ukweli ni kuache.
Nasema ukweli na ni wewe mzee wangu.
Na mbona message inasema sijui mtakulana, sijui mtafanya nini, sijui. Hizo ni mambo gani mnaongea sasa?
Yeye ndiye anajua Yesu, mimi sijui.
Anasema atakuwa anamuokolea mchana wewe.
Si message ndio hii. Unaona? Si ndio hiyo?
Atakuwa
Kuokoleana nini? Ni ndio nakuuliza.
Si mtu anaweza akakuwa nini pesa ama?
Ni nini yenye sijai kupea yenye shamba boy anakupea?
Na sasa mtu akikwambia ana nini?
Ama juu advantage tu niko.
Anakusaidia, si labda ni pesa.
Sikiza. Ama juu niko kazi mbali.
Hmm?
Now you take that advantage, si ndio?
Na wewe ulikuwa mbali, ulikuwa unataka nikule nyasi.
Enda kazi mbali, eh? Twende tumalize. Haya, twende tuchukue simu yako, twende. Twende tuchukue simu na usinisumbue. Sawa? Usinisumbue. Kama hutaki kukula risasi, usinisumbue. Ukuwe mpole, tuchukue simu tumalize, twende. Sawa?
Nipe simu yangu.
anasema aje bro?
Yeye ananiambia mimi nioe shamba boy. Huyu mtu mjinga sana huyu.
Madam, imagine you look beautiful. Shamba boy unafanya nini na yeye?
Now imagine ana in fact
That's why amekuwa anasumbua
Mi
kwanza kitu
hapa.
sijawahi kuwa na shamba boy.
hujawahi kuwa na yeye, nini hiyo
Sijawahi kuwa na shamba boy.
Na mtoto ni wa
mnaokoleana?
Si ni wake. Na kama wewe unanishuku, wewe una mbegu za kuzaa.
Si anasema mtoto anamfanana.
Ndio ni.
Sina mbegu nini? Si nimezaa huyo, si nimesha.
Na kwa nini unasema ni wa shamba boy?
Wewe si ndio mmeongeleshana naye? Si mmeongeleshana naye?
Wewe mwenyewe unajua uko na mbegu, kwa nini unanisumbua?
Yaani sasa unataka nirushe mbegu kwa hewa nikiwa kazi? Nikiwa kazi ama nisiende kazi, nikae kwa nyumba?
Sasa nikizaa watoto, ulikuwa unarusha kwa hewa ama ulikuwa unafanya aje?
Si mimi huja, mimi wanakuja. Mimi wanakuja.
Na sasa ukikuja siku moja siku mbili, nitakaaje na wewe?
Sikukaa, nimekwambia, si niko kazi lakini.
Wewe pia acha kunisumbua.
Eh?
Yaani uoe hao mashamba boy unaniambia.
Si wewe vulana na shamba boy.
Umesikia? Yaani waoe.
Hapana, wewe niambie tu ukweli. Mimi sitakuchapa, sitakufanya kitu chochote.
Ah, mi hata nimechoka na wewe.
Ukisema
Ukiona venye utafanya ni sawa.
hakuna kuchoka.
Nimechoka na wewe. Juu nimekuambia mambo mingi usikii.
Nakuuliza umechoka, umechoka.
Ah,
Kumbe mimi yani niko kazi, wewe unalala na shamba boy.
nimechoka na wewe, unanipiga hadi kwa makosa yenye si yangu.
Ndio nakuuliza, si simu ni yako?
Umesikia?
Si simu ni yako? Utabeba vitu uende kwa huyo shamba boy. Unasikia?
Siendi mahali.
Utabeba vitu shamba boy akuoe.
Nilikuja na watoto. Siendi, niko tu hapa.
Utaenda kwa shamba boy.
Siendi.
We, or I kill someone.
Siendi.
Unataka niue mtu? Unataka niue mtu?
Tutauana wote.
Utabeba vitu uende. Sawa? Kwa huyo shamba boy.
Hakuna mahali naenda.
Na hata huyo shamba boy naenda kumwachisha kazi. Naenda kumwachisha kazi. Naenda kumwachisha kazi. Unanisikia?
Sasa.
Usiniite ufala. Usiniite ufala. Unasikia?
Hey, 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 hey,
Usiniite ufala. Eh? Kuja hapa.
hey.
Huyu nitaua.
Simu nisaidie.
Usiniletee ufala.
Why?
Wakusaidie nini?
Hey, nisaidie.
So sema ukweli.
Nisaidie. Nisaidie tafadhali.
Sema ukweli. Utaongea. Sawa? Utaongea. Ongea. Ongea wewe. Ongea. Utaongea. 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 Eh? Utaongea. Utaongea. Ongea. Can you talk? Can you talk?
amekufa huyu.
Nitamfanya nini?
Amekufa. Amekufa.
We, ongea.
Huyu amekufa. Hakufanga. Hakufanga kifaa.
Hajawahi. Hajawahi.
Madam, huyu kuisha mahali. Umeua mtu.
Ai.
Umeua mtu.
Tutafanya aje?
Umeua mtu.
Sijaua. Tumekuwa tunabishana tuna yeye.
Sasa umeua mtu.
Huyu mtu ana hajai faint.
Huwa ana faint. Hii ni gani? Ama ni ukora?
Ama ni kujifanya.
Hii.
Ama ni kujifanya. Sisikii kama ana.
Hizi ni gani?
Si, hajai faint.
Hata faint.
Hajawahi faint. Hii miaka yote tumekaa naye.
Anaweza kuwa nini inaendelea sasa? Ameanguka sababu gani?
Ama ni hiyo nimemchota kofi.
Ni kama. Mwamushe nani?
Ni kama
Amusha bibi yako.
yani
Mimi hapo sasa siwezi kuingilia. Amusha bibi yako.
wezi amka.
Ukitoka ni kama amekufa.
Oh my God. Amekufa. Mimi naenda walai, siwezi simama hapa.
Twende.
Ai, sasa nini bwana?
Nani sichukue kitu mpepete basi. Chukua kitu mpepete pepete hii.
Sasa huku unapata kitu wapi bwana?
Chukua hata hii katu nimewashwa na moto huku nani.
Sasa sisi
Ai, msiniache bwana.
tubebe hiyo twende.
Hapana, msiniache. Msiniache bro.
Bro, unapiga piga bibi yako.
Otis.
Hapana.
Namuona.
Msiniache bwana.
Tumpepete hivi. Tusikuache aje na wewe ndio umempiga nani? Mtoe viatu. Ushike nani upepete bibi yako hapa.
Sasa sijui wewe ndio ulitusimamisha, hata wewe na wewe pia ni fala tu sasa.
Ah, wewe shika hii kitu umpepete bwana. Sasa unaniletea mimi nimewasimamia na wewe ndio umeona mimi nikimkuza.
Wewe si ndio ulitusimamisha? Ah ah, si wewe ndio ulitusimamisha.
Umeona mimi nikimkuza.
Wewe kwenda bwana. Sasa unaniambia nimpepete wakati mtu ameanguka chini.
Wewe mpepete uamshe bibi yako. Umeona mimi nikimkuza?
Wewe si nilikwambia twende ukaanza sijui nini.
Mpepete nani?
Ah.
Akikufa shauri yako.
Tuko na wewe.
Na mimi aje?
Tuko na wewe.
Pepete bibi yako nani? Pepete umwamushe.
Msiniache bwana.
Tusikuache, sisi tunaweza enda.
Hapana, sasa mnaenda aje na mimi tumekuwa na nyinyi.
Ah. Hebu mwamushe. Mwamushe umkalishe hivi.
Jamaa hata umpepete. Kitu si twende.
Hebu mwamushe nani? Si umwamushe. Mwamushe umkalie.
Hello.
Ako sawa?
Kama na breathe kwa mbali.
Sasa umubebe, mwamushe basi, tumpeleke hapo kwa kivuli. Mwamushe tumpeleke hapo kwa kivuli, tumtoe kwa mchanga. Twende na yeye. Sasa unaona kitu unafanya wewe.
Sasa wewe ndio umefanya.
Sasa mimi nimefanya aje? Mimi nimemkuza mara ngapi?
Si wewe ndio umetusimamisha kwa barabara bwana. Sasa hivi tungekuwa tumeenda. Si wewe ndio umetuweka kwa barabara. Umefanya tu hasira ikapanda.
Hebu mkalisha hapa. Mkalisha hapa. Mkalisha hapa chini. Mtengeneze nguo. Mkalishe kama umetengeneza nguo.
Hata haiwezi keti.
Nani? Mtengeneze shila. Mtengeneze hivi.
Mnini mnyoroshe miguu.